Mpira kubwa kabisa. Tuendelee.
Lakini mbona kama kuna namna ambavyo umetoka jasho
Low battery.
Nilikuwa nashangilia sana
Please charge.
jasho.
yani. Nimeshangilia sana ndani, yani mpira ulikuwa mzuri sana. Tunashukuru wachezaji wamepambana, wameonyesha kile ambacho wanacho. Leo tumechukua ushindi kubwa kabisa.
Okay, kwa ujumla goli la leo unalizungumziaje?
Mpira leo mzuri. Sema kuna watu wanatengeneza scenario inaonekana Simba kwamba timu mbovu imesajili wachezaji ambao wachezaji wabovu. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba hii Simba bado itabakia kuwa imara na Simba bado imara zaidi. Wale wenzetu ndio wamefeli, sio sisi. Sisi tuna wachezaji wazuri. Tuna imani, tunahitaji kocha sasa hivi aletwe ili aweze kutufikisha pale tunapohitajika. Yeah.
Mmefanya vizuri. Unafikiri labda ubora ulikuwa kwa upande gani?
Maeneo yote yalikuwa bora. Nyuma wamecheza vizuri, katikati wamecheza vizuri, mbele tu kuna marekebisho kidogo.
Kama yepi labda kwa mfano?
Wachezaji wanashindwa kutumia nafasi mastreka. Kwa hiyo na imani kwamba mwalimu ameliona tena kulifanyia kazi.
Kwa hiyo unafikiri labda kuna namna gani ambayo inaweza ikafanyika kutatua hiyo changamoto unayozungumza wewe?
Hiyo changamoto tunaenda kuitatua mwalimu ugenini kwenye uwanja wa mazoezi.
Low battery. Please charge.
Kwa sio yenu kwa mashabiki.
Sisi mashabiki sisi tuna imani kwamba wao watafanya kazi nzuri kama walivyofanya leo, na tuna imani nao makocha wetu, viongozi wetu, kwa tuna shida, tuna imani kwamba watafanya kazi nzuri.
Bwana, kiwango cha Joshua Mutale Budu ameonekana kama amezaliwa upya. Mashabiki wa Simba mmekaanga sana chips jukwani.
Wanamroga upande wa pili, ndio maana anaonekana anacheza.
Kina nani hao wanamroga?
Si Yanga African Modern Taarabu. Wanamroga Yanga African Modern Taarabu, hilo liko wazi kabisa. Kuna bwana anaonekana leo anacheza vibaya, leo anacheza vizuri. Sisi wanamtia msumari.
Kama misumari.
Wewe usiona vitu vyake leo. Umekubali kwamba jamaa kweli mchezaji.
Kwa hiyo huyu ni Mutale ambaye hajapiga misumari.
Wewe Mutale hajapigwa msumari, mchezaji ambaye Mutale tunamjua sisi yule wa Zambia yule ndio huyu hapa amecheza leo. Leo kacheza mpira mwingi sana. Kuna kijana mdogo Morris Abraham kacheza mpira mwingi sana. Yeah.
Pengine unaweza kukiri kwamba ni sajili za Simba bora pengine ambazo wamezifanya msimu huu.
Yaani usajili mzuri sana. Wenzetu ndio wamepigwa.
Low battery.
Wamepigwa, sio wachezaji tunawaona
Please charge.
Wakati wanasema wana mtaalamu wekua wanamuita Duduasha.
sasa hivi. Ekuwa si nani Kisinda aliyochangamka, hamna kitu mle.
Kwamba Kisinda
Sio yule tu, hata yule Conte yule hamna kitu. Amepigwa. Sasa hizi Andambwile ndo anaonekana mchezaji anampigia magoti sasa hivi. Hata kuna mpira tena. Alassane Kante umeona vitu vyake leo kafanya, mkapiga mpira mkubwa kabisa. Katoka akaingia kijana mdogo Semfuko, kaonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo Simba watu wanatengeneza vitu ionekane kama mbovu. Wale waandishi uchwara wale.
Au akina nani sasa wanaotengeneza vitu hivi?
Si waandishi uchwara kina Rafaeli, kina Mbukile. Si ndio wao wanatengeneza Simba ionekane.
Sasa wao wanawachana makavu, sio?
Na wachana makavu hii Simba bado, yaani Simba ndo baba wa mpira Tanzania, utake usitake. Unaelewa? Usipoheshimu Simba huwezi kufanya vizuri. Sema watu
Lakini wenzenu wanasema nyie mmekuwa wateja wao.
wateja wa vipi?
Wanawapiga kile wanapotaka.
Au mpira wao wanachezaga nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja, sio watu wezi. Kwa tunamwagiza Matola, umesikia?
Kwamba wao sio wataalamu.
Tunamwagiza Matola kwa sababu amekaa Simba muda mwingi, si umeelewa? Tunamwagiza Matola afanye kazi kwa sababu wao wametuzidi nje ya uwanja tu, sio kitu kingine.
Kwa maana kwamba kama uongozi wa Simba wanakusikia mwachie tu Suleiman Matola.
Low battery.
Yaani Matola tunamwomba kwamba Yanga anachokifanya wao Yanga African Modern Taarabu naye akakifanya hicho, kwa sababu Simba si yuko muda mwingi pale.
Please charge.
Kocha msaidizi yuko muda mwingi Simba.
Lakini amekuwepo hapo mara zote na ameshindwa kufurukuta.
Ndio maana nakwambia namwagiza sasa hivi akafanye ili, kwa sababu mimi na imani kwamba NBC tunachukua mapema tu, hamna kutuzuia. Shehe, umesikia?
Na sasa hivi mnaongoza ligi.
Yaani Simba umesikia? Umeona Jonathan Sowah umeona kwenye pichi? Hayupo. Lakini wale wenzetu pia tusiangalia mpira. Ule ndio mpira wao, pula mpira butubutu ndio mpira wao.
Lakini wao wanasema kwamba pointi zao ambazo wamepoteza jana wanapo pa kuzipata na ni kwenu nyie.
Wapi?
Kwenu mapema.
Hilo sio wasisubutu. Kwa marefa, kama marefa wataamua wao wanavyochezesha wanavyotaka wao.
Kwamba wamesema
Basi watatufunga. Ila kama wakiamua kweli wachezeshe sheria zinavyosema 17 za mpira, waweza kutufunga hawana.
kwani wanachezeshaji wa marefa unaona.
Wewe si umeona juzi? Si uliona juzi mwenyewe?
Lakini walisema
Sasa wewe Pacome yuko kama imamu anaswalisha afu utashuka goli. Shehe wangu. Tarehe 16 ulimuona alikuwa kama imamu pale. Haya tuseme sio offside.
Low battery.
Kamchezea rafu beki wetu.
lakini wao wanasema mlishindwa hata kufunga goli na nyie.
Please charge.
Sawa, ametufunga goli la offside, ndio maana akakwambiaje wale uwezo wa kutufunga kwa uwezo hawana. Sisi tuna timu, mbona tutaki kuelewa? Simba iko nafasi ya tatu, sio kama kwa kubahatisha. Tumefanya kazi, tumeelewa. Tuna wachezaji ambao mpira si mchezo wa wazi, sio mchezo wa chumbani. Tunaona wachezaji wao wanaruka mdako tu pale sasa hivi. Umeelewa? Sio mpira si umeona mpira unapigwa mpira mwingi.
Lakini wao wanaamini kwamba endapo watabadilisha kocha na kila kitu kitabadilika pale.
Kocha gani? Sasa kocha ana shida gani?
Wanasema
Wachezaji wamepigwa, hilo mbona liko wazi, Njira kawapiga.
kumbe shida si kocha.
Wamepigwa jezi, wamepigwa wachezaji. Sasa mbona vitu viko wazi shehe wangu?
Bwana, hizo unawapa za ndani, shida si kocha pale Young Africa.
Sio kocha, wachezaji hawana, wachezaji wabovu. Si umeelewa?
Lakini wana Pacome Peodoh Zouzoua.
Sasa Pacome atacheza peke yake.
Wanazimwa Shabalala JR nini?
Mstaafu.
Ah, mstaafu. Kwamba wamesajili wastaafu sasa. Eh bwana.
Bwana, yaani Yanga African Modern Taarab watutuzidi sisi ni maneno tu, sio kitu kingine, ndio wametuzidi maneno tu. Tumeelewa? Wale wametuzidi maneno tu.
Low battery.
Ndio maana waita Yanga African Modern Taarab bwana, wanakishinakisha wana maneno wale.
Please charge.
Jamaa.
Ndio
Mbona liko wazi? Kwa maneno tu.
ni watoto wa Jangwani tena.
Kwa maneno wanatuzidi, lakini sio mpira, mpira sio watuzidi.
Na walisema watapiga kichwani msimu huu.
Tutawapa kichwa kwenye ligi. Kwenye ligi tutawapa kichwa.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Mimi ndo nawaambia tutawapa kichwa. Hilo liko wazi.
Shukrani sana.
Mimi nakwambia tutawapa kichwa. Oh, usiogope. Yaani Simba, yaani kadri siku zinavyozidi kwenda na zidi kuwa imara zaidi ya pale. Watu wasiogope kwamba hii Simba. Yaani jambo la msingi, unaona hapa nimeandika nguvu moja, siwezi kuacha kuandika nguvu moja. Tushikamane tuwe kitu kimoja. Kiongozi kama uipendi Simba, uitakii mema, kaa pembeni tupishe basi. Umeelewa? Tunataka vitu vizuri. Vitu vizuri viko wapi Simba Sports? Simba ndo baba wa mpira Tanzania na Afrika Mashariki. Hilo liko wazi. Umeelewa? Kwa watu wajue hilo. Simba ndo baba wa mpira wa Tanzania. Sisi ndo waasisi. Ukiona timu ziko nne kimataifa, mbili klabu bingwa, mbili shirikisho, maana yake sisi ndo tumeleta hiyo issue. Umeelewa? Kwa lazima ukubali, usipomheshimu Simba sawa sawa unamtukana baba yako nyumbani. Umeelewa? Hiyo liko wazi tu.
Low battery.
Asante sana.